Bado tuko msibani na mmoja wa watu ambao wamefika hapa ni mtangazaji wa Clouds FM Meena Ally, ambaye pia ameshiriki licha ya kuwa kama mtangazaji, lakini pia ni mtu ambaye amefika kwenye huu msiba. Meena, pole na msiba.
Asante, pole na wewe pia, ni msiba wa kila mtu. For as long as umekuwa kwenye hii tasnia na unafahamu mziki wa Tanzania, basi unajua historia imepoteza mtu leo. Na kwenye mziki namna ambavyo namfahamu CPWAA, namfahamu tangu Park Lane, obviously kabla ya Park Lane, lakini vile vile baadaye alivyoamua, tulivyohisi kwamba okay, Park Lane imeisha, CPWAA hamna tena mchongo, labda atakuwa kimya, akarudi na Crunk, na ndio msanii ambaye ameintroduce mziki aina ya Crunk Afrika Mashariki, yeye akifanya pamoja na Lucci. So ni msanii ambaye alileta historia, alileta mabadiliko. Nilikuwa naongea na Lucci leo mapema na naambia pia walikuwa wanarekodi kwa ajili ya mwaka 2021 kuleta mziki wa aina nyingine tena. So alileta mziki wa aina tofauti na tuliupenda. So ni mtu ambaye nadhani anaenda down kwenye history ya mziki wa Tanzania and kama nchi tumepoteza.
Neno lako kwa mashabiki zake pamoja na wafiwa.
Nawapa pole, nawapa pole, nawaeleza hawako peke yao. Na hivyo ndo vitu ambavyo nimemweleza mama yake, nimepata nafasi ya kumuona leo. Hampo peke yenu, wote tumeumia, ni msiba wa tasnia. Na inshallah tuko pamoja katika msiba huu mpaka unapoisha. Na niko hapa pia kuiwakilisha Clouds FM kwa sababu imekuwa namba moja kushika wasanii nchini Tanzania. So hii ni sehemu yetu. So tuko hapa kwa ajili ya kuwaonesha pia familia, marafiki, jamaa, umoja wetu na wao siku zote kwenye msiba huu ambao unatugusa kabisa ya.
Sawa, asante.